Alafu mtafute mfuko, alafu aweke vitu ndani.
Kuna lina liko pale au lishuka. Hebu pata lishuka umwafunge.
Achukue lishuka pale ndani.
Lile kama limfuko fulani. Nililete huko.
Na jina langu naitwa Abdalla Abdi. Jina langu naitwa Abdalla Abdi. Ni staff wa basi iliyopata ajali. Naam.
Kitu gani ambacho kimetokea?
Kilichotokea bwana, dereva wa lori alituletea gari nzima nzima maeneo haya ya kutafuta Iringa hapa. Alituletea gari nzima, baada ya dereva wetu kutaka kumkwepa ndo tukaingia huku porini.
Na basi ilikuwa na abiria wangapi?
Basi toka at least abiria kama 30.
Na ilikuwa kutokea wapi?
Na kutoka Zimbabwe kwenda Dar es Salaam.
Poleni sana.
Asante sana.
Dereva na wahudumu wa basi wote wazima?
Dereva kwa mujibu wa hospitali kwamba amevunjika miguu miwili na mkono aliokuwa anaendesha. Dereva wa pili naye miguu imevunjika.
Dereva wa kwanza anaitwa nani, wa pili anaitwa nani?
Dereva wa kwanza anaitwa Zumbe, wa pili anaitwa Rashidi. Na staff wetu mmoja ambaye ni tanboy wa gari nasikia amefariki hapo hapo.
Na ni raia wa wapi?
Ni wa Tanzania wote.
Ni sehemu gani wanatokea?
Mmoja wote wanatoka Lushoto kwa Mlalo.
Poleni sana.
Asante sana.
Dongo refu kabisa ambapo basi hili limeanguka hapa, na chanzo ni kugongana na lori katika eneo hili, na hili ni basi la kampuni ya Classic ambalo limeweza kuanguka katika eneo hili. Ni sehemu ambayo ina changamoto kubwa, lakini jitihada mbalimbali zimefanyika katika eneo hili kuhakikisha kuwa majeruhi waliokuwamo katika gari hili wameondolewa, na hadi hivi sasa jitihada za jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji zimezaa matunda kwa kuweza kuondoa majeruhi waliokuwemo katika ajali hii, na hadi hivi sasa bado taarifa ya jeshi la polisi haijathibitisha ni watu wangapi ambao wamefariki dunia, na hadi hivi sasa bado kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Arani Bukumbi hajazungumza kuweza kutoa taarifa sahihi ya watu wangapi ambao walikuwapo katika basi hili la Classic kutoka Zambia kuelekea Dar es Salaam na watu wangapi walikuwapo katika lori ambalo limegongana na basi hili. Hili ni eneo la Kitwiru, eneo la Uyole, manispaa ya Iringa, umbali mdogo tu kutoka eneo la Tanangozi ambako ajali ya lori na Shabiby ilitokea. Nini kifanyike juu ya ajali hizi endelevu? Wananchi wamepata kuzungumza kwamba ni wakati wa saa sasa wa malori kufanyiwa ukaguzi pindi anapoanza miteremko mikali, lakini pia madereva kuchukua tahadhari juu ya ajali hizi za barabarani, hasa wakizingatia kuwa wawapo barabarani kila wakati watambue kuwa wamebeba roho za watu ambao hili taifa wanahitaji kuweza kuishi. Hii ni Matukio Daima, na tukiendelea kufuatilia eneo hili, lakini kubwa kuliko yote tunaombea afya njema wale wote ambao walikuwapo katika basi hili, kwa maana majeruhi, tunaombea afya njema ili waweze kupona na kurejea kutumikia taifa. Lakini kama wapo waliopoteza maisha katika ajali hii, basi Mungu azilaze roho zao mahali pema, na tutatambua tuliwapenda zaidi na tulitamani kuendelea kuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu kawapenda. Tuseme nini basi? Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe kwa hawa ambao watakuwa wamepoteza maisha. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godi.
Nimeendelea kukipongeza chombo hiki cha Matukio Daima kwa sababu juzi nilikuwa ninasafiri kwenda Mbeya kwa gari na taarifa ya habari ya kwamba kuna ajali pale Tanangozi nimeipata kupitia chombo hiki cha Matukio Daima Media, na nimesafiri kwa mwendo masaa mengi sana kutoka Iringa mpaka Mafinga, kwa sababu kutoka Iringa mpaka Mafinga kulikuwa na foleni kubwa sana ya magari. Tumetembea masaa 4 kutoka Iringa mpaka Mafinga, mahali ambapo ni kilomita 80 au 90. Lakini msongamano huu umeendelea kutugharimu mpaka Mbeya kwa sababu ajali ile ilitokea alfajiri. Kwa hiyo njia nzima tuliyokuwa tunakwenda tulikuta msongamano mkubwa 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 wa magari.
Kutokana na jambo hili. Lakini Matukio Daima, asante kwa kuripoti habari hizi, maana nisingejua ile ajali iliyotokea pale Tanangozi ilikuwa ni ya gari gani, lakini kupitia Matukio Daima nilijua kumbe ni ajali ya basi la Shaubibu pamoja na lori lililokuwa limebeba kreti za Pepsi.